Matajiri kweli kweli, wananchi wa Buyagu. Hakuna aliyetegemea Buyagu itakuja izimike kama koroboi. Sasa mmepata mbunge anakuja kuiwasha Buyagu tena kwa mara ya pili. Na nachotaka kuambia, mpango wangu wa kwanza kwenye kufufua kilimo cha pamba ni kwamba lazima wananchi mniunge mkono, tugawane mali za Nyanza, tuunde chama chetu cha ushirika cha Sengerema. Habari ya kuwa Nyanza tena hapana, tabasamu. Haya maneno ndio nawaambieni, niungeni mkono tuondoke Nyanza, kwa sababu swala la kuwasha hiki kiwanda toka mwaka 2000 kiwanda kimezimwa mpaka leo miaka 21, watu wamekuwa maskini, na kinachosaidia watu waendelee kukaa hapa walijenga tu, vinginevyo watu wangehama hapa. Hatuwezi kuua biashara ya Buyagu, na hii Buyagu ndio ilikuwa ni uchumi wa Sengerema. Hatuwezi. Naweka feri na kiwanda tunawasha, lakini lazima tutoke Nyanza. Ndio mpango wangu. Wangapi mko tayari tuondoke Nyanza tuunde chama chetu cha ushirika? Tunataka kucheza sana hapa. Mkisikia mrajisi wa vyama vya ushirika anakuja wilaya Sengerema, jiorozesheni kwa majina. Mimi mbunge wenu, mpango wangu ni kutoka Nyanza. Tutagawana mali iliyoko Nyanza, kama magodauni watatupa, kama ni gorofa watatupa, sisi tunaondoka Nyanza. Hatutaki tena kuwa huko Nyanza, na tuchague viongozi waadilifu. Viongozi majambazi hawana nafasi kwenye utawala wa Tabasamu, kuwa viongozi wa Nyanza katika eneo hili. Hatuwezi, tunalipa malipo ya pili. Baada ya hapo, faida iliyobakia tunawatangazia washirika kwamba tumepata kiasi hiki. Leo BCU wamejiondoa KCU, wamepewa pesa ya kununua pamba, wamepata faida milioni 400, na mwaka huu wananunua tena, faida ya pili wanakuja kupata. Sisi Sengerema tumejifunika blanketi. Mimi Tabasamu sikubali, na sisi tunaondoka. Wenzetu Kahama wameomba mkopo akapewa bilioni 4. Kaku wamenunua tumbaku na wamenunua pamba, faida wamepata bilioni 600, milioni 600 wamepata faida. Sisi tumelala usingizi Sengerema, lazima tuondoke Nyanza. Na nachotaka kuambia wazee wangu ni kwamba hawa watu wa Bariadi, watu wa Maswa, watu wa Meatu, sio wameondoka. Wameondoka Shireku, sasa hivi wanaunda ushirika wao. Wameona wamechezewa vya kutosha. Geita tayari wameshaondoka. Geita tayari wameshaondoka Nyanza. Hili ni chama limekuwa likubwa na majambazi wamekuwa wengi, tuitenerurwe haha, hakuna jinsi.
Kwanza jina langu naitwa Selemani Juma na ni mzaliwa wa Tabora. Hapa nililetwa kuhusu na hii kazi ya Nyanza hii, na nimefanya kazi Nyanza kama muda wa miaka kama 5. Kulingana na shirika ambalo liliokuwa limesha expire kidogo. Nadhani sasa hivi kwanza mkataba wetu sasa hivi umeshaisha. Sasa anyway, haya maneno ambayo aliyekuwa amezungumza mheshimiwa mbunge, kwa kweli mimi nashukuru sana. Pamoja na kushukuru kwangu sana sana, nilichokuwa nakiomba kwa kutusaidia kabisa kabisa, hii jini nadhani ifufuliwe. Maana ikishafufuliwa wananchi ndio tutafurahi vizuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukija kuangalia mfano kama sasa hivi hapa vijana, ina maana sasa hivi hatuna nini? Hatuna ajira. Yaani watu hawana ajira, yani asubuhi tu kukicha ndio hivyo hivyo. Lakini endapo kama jini hii ikifufuliwa kwa kwamba imeshafufuliwa, itakuwa ni vizuri. Ndani ya barabara kama ni barabara jinsi alivyokuwa ametuahidi mheshimiwa mbunge, kwa kweli tunashukuru sana. Barabara zikitengenezwa na jineli yetu ikitengenezwa inakuwa ni vizuri zaidi. Nashukuru sana kwa hilo, kwa kweli litatupa yani hasa mzuri sana sana, yani ni vizuri kabisa kujitoa. Kwa sababu ukija kuangalia mfano kama ni mambo ya Nyanza sasa hivi alishaga kuwa kama jinsi alivyokuwa anasema mheshimiwa kuwa kwamba ina maana wezi Nyanza walishaga kuwa wengi wa kuiiba hiyo Nyanza. Kwa hiyo cha msingi ina maana kujitoa ni heri, ni baraka nzuri kabisa yani. Tunajitoa, tunatengeneza mambo yetu, sisi tunapata ajira, watu wanaendelea kufanya kazi. Na ndio tunavyotaka sasa hivi. Hey, hatuwezi tukawa tunashangaa shangaa vijana, ina maana sasa hivi hatuna kazi.
Kwa jina naitwa Kulwa Bugumba, ni mzaliwa wa kata ya Buyagu.
Mwenyekiti, hii kesi unaifahamu ya huyu bwana?
Mimi ni mwenyeji wa hapa. Vile vile ni katibu wa CCM tawi la hapa Buyagu. Mimi nafikiri Nyanza kama Nyanza walishashindwa.
Tangia muda mrefu sana hapa tuna miaka karibia, mimi bado niko mdogo mpaka sasa hivi nimekuwa. Nyanza ilikuwa imeshaacha kununua pamba, hata kulisha pamba ile, kuchambua pamba ilikuwa imeshaacha. Sasa uchumi wa hapa tulikuwa tunategemea hiki kiwanda pamoja na ziwa, lakini sana sana ilikuwa ni kiwanda. Wakati bado kiwanda kinafanya kazi, yani palikuwa na changamoto ya mzunguko wa pesa mkubwa sana. Kulikuwa na watu wengi sana haya maeneo, na unavyoona maeneo haya, nyumba hizi alivyokuwa anasema kweli, nyumba zilizokuwepo hapo zamani kipindi hicho zilikuwa zinaonekana ni nyumba ambazo zina hadhi kwa muda ule, na uchumi ulikuwa ni mzuri sana. Ina maana hapa palikuwa yanazunguka magari kila mara, na watu wa Sengerema wilayani pale walikuwa wanapategemea hapa kwa namna yoyote, hata starehe zozote zile walikuwa wanategemea hapa. Kwa hiyo hapa kulikuwa kuna aina ya mzunguko wa pesa mzuri sana, lakini ninavyoona kwa sasa, kwa kipindi hiki tukijitoa tukaunda ushirika na wakachaguliwa watu ambao ni wazuri, ambao sio mafisadi, tunaweza kujiendesha sisi wenyewe, kwa sababu zao la pamba bado linapatikana, lakini wananunua watu binafsi, na pamba hiyo inapelekwa nje ya kata yetu, nje ya wilaya yetu, inapelekwa Shinyanga, Kahama, lakini ingechambuliwa hapa hapa Buyagu, vile vile wilaya ingepata mapato, lakini mpaka sasa hivi hayo mapato yanaenda wilaya nyingine. Kwa hiyo mimi ninavyoona kwenye swala la kujitoa na kuwa chama cha ushirika binafsi, mimi naona itakuwa itapendeza sana kulikoni Nyanza. Nyanza wameshaishiwa, hamna ujanja, hata kama wafanyeje hamna. Tumedanganywa sana, tunaambiwa kwamba mwaka huu wananunua kiwanda kitafufuliwa, unapita huo mwaka. Mwaka jana mwaka juzi wakati Magufuli yupo, ilikuwa ni kama shamla shamla kwamba tayari kiwanda kinataka kufufuliwa. Walikuja mpaka kuzungukia mle kiwandani mara nyingi, lakini limeishia sijui wapi, hata hatuelewi, na mpaka sasa ni kimya. Lakini kwa hili analolisema naona itakuwa na heri kwa wananchi wa Buyagu.